Uko tayari eh? Bado. Mambo mko tayari basi mnipe indication eh. Nadhani ndio uko tayari. Wote mko tayari wengine? Dakika moja tena. Haya. Dakika moja. Tayari eh? Haya, ndugu wanahabari, karibuni na wanachama wote waliokuja kusikiliza press ya leo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo katibu mkuu alikuwa ameita waandishi wa habari akiwa na jambo mahususi ambalo angependa kuzungumza nanyi. Nitamkaribisha, atakuja atazungumza, mtalisikia jambo lenyewe ni nini, na baada ya hapo kama kutakuwa na maswali basi tutasikiliza maswali ya ufafanuzi kuhusiana na jambo lenyewe mahususi ambalo atalizungumzia. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mheshimiwa John Mnyika, Katibu Mkuu. Karibu.
Ndugu wanahabari, ninawashukuru kwa kuitikia mwito wetu. Tumewaita nizungumze kupitia nyinyi, nizungumze na Watanzania na wanachadema kote nchini kuwajulisha kwamba jana usiku viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, tulifanya kikao cha kimtandao cha viongozi wakuu. Kama mnavyofahamu, baadhi ya viongozi wetu wakuu wako nje ya nchi hivi sasa. Tukatafakari kuhusu masuala mbalimbali. Kati ya swala ambalo tuitafakari na kulifanyia maamuzi jana ni juu ya hii sintofahamu inayoendelea hapa nchini kwenye kupitia mitandao ya kijamii ambayo imekuwa vile vile ikiandikwa ama ikirushwa na vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vya nje ya nchi kuhusu wapi alipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na yupo kwenye hali gani. Na baada ya viongozi kushauriana, tumekubaliana, na nizungumze kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chadema, kutoa mwito kwa serikali kuvunja ukimya, kujitokeza hadharani kueleza wapi alipo Rais Magufuli na kokote pale alipo yuko kwenye hali gani. Jambo hili, waheshimiwa ndugu zangu wanahabari, ni jambo kubwa kwa sababu rais wa nchi kwa katiba hii ya nchi yetu ni mkuu wa nchi, ibara ya 32 ibara ndogo ya pili, ni kiongozi wa serikali na ni amiri jeshi mkuu. Na kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya nchi yetu, madaraka na mamlaka ya masuala yote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano Yako chini ya rais katika masuala yote yanayohusu muungano na mambo yote yanayohusu Tanzania bara. Kwa mamlaka haya na madaraka makubwa ya kikatiba ya rais na kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(3) na ibara nyingine kadhaa ikiwemo ibara ya 36, rais anapokuwa nje ya nchi, ibara ya 37(3) inatamka bayana kwamba endapo rais atakuwa hayupo katika Jamhuri ya Muungano au atashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu nyingine yoyote, kuna hatua zinazotakiwa kufuatwa kikatiba katika mazingira hayo. Sasa kwenye mazingira haya ambayo taarifa za vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeeleza kwamba rais amesafirishwa kupelekwa kwenye matibabu nje ya nchi na kwamba yupo katika hali ya kiafya ya kuumwa inayoelezwa na vyombo mbalimbali, tunaona jambo hili halipaswi kuendelea kwa serikali kuendelea kulikalia kimya. Kama chama kikuu cha upinzani, tunaitaka serikali ijitokeze, ieleze wapi alipo rais na rais yupo kwenye hali gani. Tumelazimika kutaka hili lifanyike kwa sababu mara ya mwisho rais ameonekana hadharani. Tumejipa muda wa kutosha kusubiri kauli ya serikali, lakini kumekuwa na ukimya. Mara ya mwisho rais alionekana hadharani tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu wa 2021. Ni takribani zinakaribia wiki mbili toka wakati huo mpaka sasa. Ukimya wa muda wote huo wa rais mwenyewe na ukimya wa serikali unaacha maswali ambayo wananchi wanahitaji kupewa majibu kama haki yao ya kikatiba ya ibara ya 18 ya katiba ya nchi yetu, ambayo nitanukuu ibara ndogo ya 18D inayotamka kwamba kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii. Swala la wapi alipo rais na hali yake rais, katikati ya taarifa ambazo zilianza kama uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia tarehe 7 mwezi Machi, zikaendelea kudumu kama uvumi bila serikali kutolea ufafanuzi mpaka zikaanza kuandikwa na vyombo vya habari vikinukuu vyanzo mbalimbali, na vyombo vya habari vilianza kuandika kuanzia tarehe 11 mwezi kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu, vikaandika tena tarehe 11 na leo tarehe 12 leo vyombo vya habari vile vile vimeandika juu ya swala hili, na vyombo vya habari vya nchi jirani ya Kenya vya jana, vya leo vimeandika taarifa ambazo vyombo hivyo vinasema ni kutoka ndani ya Nairobi Hospital, ndani ya hospitali ya Nairobi, zikielezea juu si lazima kwa rais kuonekana hadharani. Lakini viongozi hawa wa serikali ambao kauli zao zimeambatana na vitisho, nyingine zimeambatana na uongo, nyingine na kujaribu kuhamisha mjadala, wanakwepa kujibu maswali mawili mepesi tu: rais yuko wapi na rais ana hali gani? Kauli zilizotolewa na viongozi wote hawa, iwe ni waziri wa habari, iwe ni waziri wa katiba na sheria, hakuna yoyote aliyejibu swali rais yuko wapi na rais ana hali gani. Hili ndio swali ambalo, haya maswali mawili ndio maswali ambayo viongozi wa serikali Wanapaswa kuyajibu badala ya kufanya jitihada za kujaribu kuhamisha mjadala. Na ili kutokuingia kwenye mtego wa kuhamisha mjadala, ni kujibu tu ndugu yangu, kikao cha jana kimeongozwa na mwenyekiti Mbowe, ndio ambaye ameongoza kikao cha viongozi wakuu kilichoamua kuiuliza serikali iseme rais yuko wapi na rais ana hali gani. Na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama alishazungumza, na naamini kama nyinyi wanahabari mtakuwa mmeshaona, ameshaonyesha kwamba yuko hai na ameshazungumza. Kwa hiyo swala msingi ambalo na Rais Magufuli ana hali gani, manake ni kwamba tumeona jambo hili lina uzito mkubwa. Taarifa zilizopo zina uzito mkubwa zenye kuhitaji majibu ya serikali. Sasa Chadema sio mamlaka ya kikatiba ya kuzungumzia hali ya rais na Chadema sio mamlaka ya kikatiba ambayo inahusu na rais ana hali gani. Ukimya huu wa serikali ukiendelea, ikafikia hatua serikali imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kikatiba wa ibara ya 8 wa kuwajibika kwa wananchi kwa ibara ya 8(1)(c), tutawaita tena, tutasema ya ziada ambayo tunaweza kuyasema kwa wakati huo, lakini katika hatua ya sasa tunaitaka serikali iheshimu haki za wananchi kwa mujibu wa ibara ya 18D ya katiba ya kupewa taarifa, itoe kauli rasmi ya serikali, ieleze Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani. Asanteni sana. Bwana Mrema, naomba ufunge tu, maana walikuulizia ufunge.
Habari za leo. Mimi ndo naitwa John Mrema. Sasa mengine hayo ningefurahi mkawauliza wanaoyazusha. Nawashukuru sana kwa kuja. Asanteni. Tumemaliza mkutano. Kama umechelewa nitaomba utaweza kumuona katibu mkuu tu. Samahani mheshimiwa, kwa distance uliokuwa hapo hapo, naomba kidogo uvue barakoa kwa nyuma hapo, tupate picha yako ukiwa bila barakoa. Huongei huko peke yako. Haya, shukrani. Haya.
Tunawaletea mkeka wa Mrema. Mkeka wa Mrema.